Kwa majina mimi naitwa Idi Saidi Shebila, ni mheshimiwa diwani wa kata ya Makumba, lakini leo nimekuja hapa ni mwenyekiti pia wa kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira halmashauri ya wilaya ya Korogwe. Nimekuja hapa kumwakilisha Mheshimiwa Timotheo Paul Mnzava, mbunge wa jimbo la Korogwe Vijijini. Mheshimiwa mbunge, niseme amenituma mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza amenituma nije nione namna ambavyo wanakorogwe vijijini wanaendelea kupata huduma hii ya macho katika eneo hili la hospitali yetu ya wilaya ya Makuyuni. Lakini jambo la pili amenituma pia nione hali halisi ni mazingira, watu wake hawalingani kiuwezo, watu wake hawalingani kiuchumi. Moja katika vitu alivyovielekeza ni niangalie. Kwa mfano nilikuwa Korogwe pale nimekutana na watu karibu 30 ambao nimekuja nao kwa gharama zake yeye, wale wazee ambao wanaonekana kwamba uwezo wao ni mdogo, Mheshimiwa mbunge akatuma namna ya kuwafanya wafike kwenye eneo hili la huduma. Lakini jingine ambalo kalielekeza Mheshimiwa Mnzava pia nitoe maelekezo kwa watu wa tarafa ya Bungu, watu wa tarafa ya Magoma, kwamba watendaji wa kata na vijiji watapiga mbiu kwamba kuna watu wanaumwa wako kule vijijini, uwezo wa kutoka huko kuja Makuyuni uwezo hawana, wanaotoka Bungu kuja Makuyuni uwezo hawana, hali kadhalika tarafa ya Magoma na tarafa ya Mombo. Kwa Mheshimiwa mbunge kanielekeza watendaji wa kata kwa kushirikiana na maafisa tarafa wapige mbiu ili wananchi wasio na uwezo lakini wenye matatizo ya macho waorodheshwe katika ofisi za serikali za vijiji. Kesho kutwa kuna usafiri wa gari atakaoutoa yeye wa kuwabeba watu wanaotoka tarafa ya Magoma kuja Makuyuni na watakaotoka tarafa ya Bungu kuja Makuyuni, lakini hata wale wa Mombo, japo tukio hili liko Mombo, lakini kuna watu ambao kiasili wako mbali kidogo na eneo linalopatikana huduma hii. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge wao wa jimbo ametoa maelekezo hayo kwamba kwa wale wananchi, wazee wetu, mama zake, dada zake na wengine wenye changamoto ya macho, namna ya kufika hapa hawawezi, basi utaratibu unaandaliwa, kikubwa waende wakajiorodheshe huko. Lakini jingine ni pamoja na kote Mazinde na kwingineko, nasemea Korogwe Vijijini kwa maana maeneo yote ya jimbo la Korogwe Vijijini. Na la mwisho nichukue nafasi pia kumpongeza sana Mheshimiwa Mohamed Dewji. Wako Watanzania wengi, wako matajiri wengi, wako wenye nguvu nyingi ambao wanaweza kuyafanya haya, lakini yeye ameona ni jambo la msingi kuwahudumia Watanzania katika kitu ambacho ukiangalia umati huu mkubwa wa watu waliojaa hapa, maana yake Watanzania wenye shida wako wengi, namna ya kupata huduma ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo Waswahili wanasema kutoa sio moyo, kutoa sio utajiri isipokuwa ni moyo wa mtu. Mheshimiwa Dewji tumpongeze sana, na sisi tuendelea kumsapoti katika jambo hili kubwa. Sisi kama halmashauri ya wilaya ya Korogwe tunamwombea dua nyingi sana. Mwenyezi Mungu aendelee kumfanya awe tayari kuwasaidia Watanzania wazee wake katika nchi hii, na kwa kweli kazi anayoifanya ni kubwa. Watu waliojaa hapa ni wengi na wengi wako vijijini kama ambavyo nimesema, utaratibu wa kuwasafirisha kuwaleta hapo unaandaliwa. Nipongeze sana, nimwombee Mheshimiwa Mnzava pia ili hiyo dhamira yake ya kuwafikisha wanakorogwe kwenye eneo hili basi iweze kutimia, angalau wazee wake, watu wake waweze kupata huduma hii ya macho ili na wenyewe wawe na afya bora katika macho yao, waweze kuwa na muono mzuri. Basi mimi niishie hapo. Kikubwa amejipanga vizuri kutoa hiyo huduma ya msaada mheshimiwa kama mbunge wa Korogwe Vijijini.